26. Huu ni msimu wetu sisi Simba Sports Club. Ni msimu ambao tumejiandaa, tumejidhatiti na tumejipanga kwenda kufanya vizuri msimu huu. Na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, msimu huu tutafanya vizuri. Kwa miaka minne, wanasimba wenzangu wa Ikonya na wanasimba wa kwa ujumla, tumekuwa tukiishi kinyonge sana kwa kushindwa kufanya vizuri hasa katika ligi ya ndani. Katika miaka minne tumepoteza mataji yote ya ndani. Hii sio ari nzuri hata kidogo kwa Simba Sports Club, na ndiyo maana mwaka huu tumefanya usajili bora, tumechukua wachezaji wazuri wenye viwango na uzoefu wa hali ya juu, tumewaleta Simba Sports Club waje watufanyie kazi. Tumechukua wachezaji kutoka Afrika Kusini, club namba 1 kwa ubora Afrika Kusini, tumewaleta Simba Sports Club. Tunatambua uzoefu wao, tunatambua ubora wao, watakuja kutufanyia kazi iliyotukuka ndani ya Simba Sports Club. Mwaka huu wanaikonya na wahakikishia kwamba unyonge basi. Huu ni mwaka wa Simba Sports Club kurejesha heshima yake. Unyonge sasa, unyonge sasa basi. Tumesajili wachezaji wa kiwango cha hali ya juu mno, tumewaleta pale Simba Sports Club kwa ajili ya kutufanyia kazi ambayo wana Simba tunaitaka. Lakini kama haitoshi, wale wachezaji wote wazuri ambao tulidhamiria kubaki nao ndani ya klabu yetu wamebaki ndani ya klabu yetu, tumewaongezea mkataba na wako tayari kuitumikia Simba Sports kwa msimu unaokuja. Hapa namzungumzia Shomari Kapombe kabaki, namzungumzia Elie Mpanzu kabaki, wote hawa kwa ajili ya kuja kutumikia msimu unaoanza hivi karibuni. Kwa ndugu zangu wanaikonya, msimu huu ni msimu wa Simba kurejesha heshima yake, ni msimu wa Simba kurejesha mataji yake, ni msimu wa wanasimba kufurahi. Ndugu zangu wanaikonya, maendeleo ya timu yetu ni mazuri sana pale nchini Misri. Na tangu tumeweka kambi yetu mwanzoni mwa mwishoni mwa mwezi wa 7, tumekuwa na kambi bora sana, tumekuwa na kambi nzuri sana, tumekuwa na maendeleo mazuri kwa ujumla wake. Na jambo ambalo linatupa faraja na moyo wa kwenda kufanya vizuri msimu huu ni kitendo cha kupambana na kumbakisha mwalimu Fadlu Davids kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Zinakwenda kuanza ligi na makocha wapya, wengine walikimbia, wengine walifukuzwa, kila mmoja anajua sababu ya kocha wake kuondoka. Ni Simba Sports pekee ndiye ambao tulifanikiwa kumbakisha mwalimu Fadlu na yuko tayari kutumikia Simba kwa msimu unaokuja, na amekubali kubaki pamoja na ofa nono ambazo alizipata kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika na Ulaya, lakini akachagua kubaki Simba Sports ili twende tukamalizie kazi ambayo tumeianza msimu uliopita. Kwa ndugu zangu wana Simba, Fadlu tunaye na wataalamu wake wote tunaye. Maana yake ni kwamba tuna kiungo muhimu kuelekea msimu unaofuata. Wakati wengine watakuwa wanajitafuta na kocha wao mpya ama makocha wao wapya, sisi tayari kocha tunaye, anaufahamu ligi ya Tanzania, anaifahamu Tanzania. Maana yake ni kwamba sisi tunakwenda kuanzia katikati, wakati wenzetu wanaanzia mwanzo wa safari. Kwa ndugu zangu wanaikonya, mwaka huu mtafurahi sana, na niwahakikishie tu kwa huu wingi ambao nimeuona mmekuja hapa kwenye uzinduzi wa tawi, Mwenyezi Mungu akitujalia tukachukua ubingwa msimu huu, kombe litakuja hapa Ikonya kufanya sherehe. Huu wingi mliopo hapa haupaswi kupuuzwa hata kidogo, na haupaswi kuachwa hivi hivi. Lazima tuwaletee taji hapa, tuje tufurahie pamoja na watu wa Ikonya na watu wa Mbozi kwa ujumla. Kwa hilo jiandaeni.